Yangu. Unaingia rumande kwa ajili ya Yanga, unatukanwa kwa ajili ya Yanga, unaonewa kwa ajili ya Yanga. Hawajui wale wazee kwamba dunia hii Mwenyezi Mungu akawaleta malaika wapo, tunao hawa hatuwajui. Kwa hiyo kuna watu ambaye mimi nataka nikuombee dua, msimu unaanza inshallah, isitokee tena kama mwaka huu Ally Kamwe akamatwe aende mahakamani kwa sababu ya Yanga, itakuwa haiwezekani.
Sasa basi tutaandaa siku maalum.
Haya, sawa, utaniita.
Hapa leo tunywe supu, tutaandaa siku maalum, takuita tutafanya dua inshallah.
Naitwa Bisalma Kwa Bimtumwa kwenye tawi la Simba hapa na hapa na makolo.
Uko wapi?
Yaani piga nikupige.
Unawapelekea moto tu pale.
Ninawapiga moto pale pale yani.
Jumuika na sisi bwana Cox. Karibu bwana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Cox, inaonekana maumivu tayari wewe umeshasahau na unajumuika kwenye furaha za Young Africans.
Maumivu bado ninayo, lakini ndani muona sasa maumivu ya kombe ninayo. Jamani, hata ngamia nisionje. Ngoja nimcheke ndugu yangu Ally Kamwe, nikala nyama ya ngamia na supu, ndio nimekuja hapa.
Kuna neno ulisemaga kuna kawivu fulani unawaonea Yanga.
Sana, mimi sio muongo, naona sana wivu. Na naumia sana mara tano mfululizo. Haya, haikogo hivyo hata siku moja. Naumia na wivu nao. Sema sasa sina jinsi. Bora adija.
Sasa uje huku.
Uhamie moja kwa moja.
Ni mipango tutajua.
Sasa mimi nikupe surprise hapa. Jumatatu inshallah tutafanya parade hapa. Tutakuwa na sherehe nyingine kubwa hapa.
Tena. Kwa hapa bado tena.
Hapa kuna sherehe bado hii bado sherehe. Mbona wanaotujua wewe mgeni na sisi?
Mbona ushachoka?
Mimi nikajelo ndo mwisho.
Bado sherehe.
Mbona kama umechoka?
Tuna miezi mikojo.
Oya.
Jumatatu hapa kuna surprise ya mtu mwingine mkubwa wa Simba ambaye anahamia Yanga. Jumatatu mkubwa kweli kweli.
Wanaonyesha kitambulisho.
Wanarudisha kadi, wanakuja kujumuika. Wewe huwezi kufunga mara tano ukabakia huko huko. Kwa hiyo kuna mtu mkubwa Jumatatu anakuja hapa Yanga Afrika.
Cox na wewe hii ni inakuhamisha rasmi au
Huyu mwacha ajifikirie. Labda zikifika 10 ndo akili itamkaa sawa.
Ndio nimwambia mimi nimekosa kombe nimekubali, lakini nimeona nisikose na supu ya ngamia. Si kwa ngamia mimi. Ndio nimekuja kwa ndugu yangu hali hapa nipate supu ya ngamia kidogo.
Supu tu ndio imekutamani.
Supu tu alikuwa supu.
Ngamia sio supu, ngamia.
Ngamia.
Kuna supu nyingi, mara supu asubuhi nimekunywa ya kuku, nimekunywa ya mbuzi, ya ngamia ndio inaniuma sasa hivi.
ushaikunywa katika maisha yako?
Yaani kombe mchukue na ngamia mle wenyewe. Mimi hapana. Hapana.
Cox, Ali alisema kwamba ilikuwa ndo ajenda yao kuwafanya nyinyi mtoke patupu msimu huu.
Wamefanikiwa na anawapongeza Yanga. Yanga wako vizuri, wana uchungu na timu. Mimi nimefurahi. Nawapongeza.
Nyie hamna uchungu eh?
Awe acha.
Mnaona mmeteleza wapi nyinyi?
Mimi siwezi kuongea chochote, nitagombana na watu wa kule.
Vipi kuna nana
Sio kuwafunga tu, hata kuwakera kama wanawake. Nyinyi mnaonaje?
Na majuzi mwambia kama tusamee ndugu yangu Aisha, akanambia anasikiliza mashabiki.
Unajisikiaje unapoitwa Viola?
Ndugu yangu nitaanza kulia bure hapo. Sijisikii vizuri. Ali anakera sana Ali. Ali anakera hapo anaboa. Yaani jana alikuwa singi, kile kingine sasa kichungulia yupo. Nikamwambia Ali ndugu yangu wewe, naomba acha kabla yako siwezi kuacha wananchi hadi wakubali. Kwa wana haki kufanya hivyo. Wakifanya hivi sasa na sisi Simba tutapata uchungu. Wanaofanya hivi. Kwa sababu inauma, inauma sana.
Ali, mashabiki wa Simba wenyewe bado wanatubu kwamba bwana wewe unakera na unawausi.
Eh.
Lakini huu ni mwanzo. Bado jana katika press yako umesema kwamba bado sherehe hazijaanza.
Yeah. Sherehe hazija hata leo tumewambia hii ni dua tu, sio sherehe. Sherehe zinakuja, hii leo ni dua tu. Sio sherehe, sherehe zinakuja sasa. Safari tutasherehekea sana. Ubingwa msimu huu tumeutolea jana, tutasherehekea sana.
Baba bado.
Hii ni shaka, ni dua tumefanya tu, sio sherehe. Dua ndio sherehe ndio inakuja sasa.
Mama yake hapa kumwombea dua Ally Kamwe. Nipo hapa.
Kwa hiyo sherehe zikishafika sasa, hiyo ndio mtaelewa ndugu zangu.
Ali, sura ya Cox inawakilisha wanasimba wote vile walivyo. Unamuona anasikitika.
Hawa wako hivi hivi, unajua hawa wanaweza kukaa sura hizi kwa waonea huruma. Ikifika mwezi wa 9 hapo wanahitaji tutumwa tena. Kwa hiyo sasa tunawashona vizuri hapa ili wapate uchungu, wakienda kusajili wasajili wachezaji. Mpaka hata sisi Yanga sasa hivi mshakuwa mmetuboa, yani hamna ushindani tena.
Kwani wale waliowasajili sio wachezaji?
Vunja kuni hao bwana wewe. Vunja kuni. Wewe kwa mfano Simba sasa hivi ukiwauliza tathmini ya kikosi chao kuanzia namba 1 mpaka namba 11 wanatoa kasoro. Kila mtu mbovu. Sasa utafanyika usajili. Kwa hiyo sisi pia Yanga nataka ushindani. Yaani ili kiitwa dabi, mpaka tunakwenda masiara masiara hivi itakuwa mechi ya Liverpool na Everton.
Safu
Tutawapiga mfululizo mpaka itafika sio mara ngapi?
ya ushambuliaji yao ndio safu bora ya ushambuliaji katika timu zote mpaka sasa hivi.
Nyinyi wote mnajua ndugu zangu, ndio mambo hayo ya takwimu hao, ukaenda kusajili mchezaji kwa takwimu ndio utapewa Janchalewa.
Cox, kwani wewe inakuuma sana maana mlisema nyinyi project yenu ni kujenga timu. Kwa hiyo makombe kama mkuu ana haja nayo.
Hamna, sio kujenga timu bwana. Tukubali tumechemka.
Kujenga timu mwaka wa 4 mfululizo.
Tukubali tumechemka tu.
Sema unajenga timu na hata mwalimu wao alisema.
Hata ile gorofa mwaka 4 ishakamilika.
Kwenye mashindano bwana, kwenye mashindano hakuna kujenga timu.
Mwaka 4 mfululizo.
Tukubali tu Simba msimu huu tumechemka na hawa jamaa wana haki kuongea chochote.
Baba Levo mwenye gorofa lake hizo kama miaka 4 haijakamilika. Lazima atalikamilisha. Sasa jenga timu miaka 4.
Wana Simba kama wanaota hivi hawaamini msimu kama wametoka patupu.
Na tumetoa ombi Tumetoa ombi kama watahisi wana nafasi ya kujitetea, muda bado upo. Singida anaweza akarudi wakaenda wao Zanzibar. Yaani kama wanahisi kwamba kama hii ya juzi na Singida unajua wametukatili wewe.
Kikapigwa tena.
Kwani?
Ilikuwa tunafikisha mara ya 6 mfululizo Jumapili. Yaani Singida sio ilikuwaje yule Soa akampindua Chemaloni siku ile.
Kwa mlomtaka sio yeye kabisa.
Yaani Singida angetuachia mtu wetu mwaka huu ingekuwa 6. Tushamalizana naye. Sasa ndio hivyo, bahati mbaya akatoka. Ila kama wanahisi bado wamuombe Singida wao waje.
Bwana, shukrani bwana Ali.
Bwana shukrani kwa karibu sana bwana.
Ila kama supu mbona hajapata au unampeleka
Twende upeleke ofisini. Ah, nakupata.
Tutakunywa.
anakupata supu?
Njoo upeleke ofisini.